Ya familia ya mahali hapo, majini waliotumwa kwenye mji wako tunatengwa leo katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, kuna sauti inayosikika mpaka kuzimu. Kuna sauti inayosikika mpaka kwenye mashimo ya kuzimu. Lazima uwe na sauti inayotoka duniani na mashetani waisikie sauti hiyo, kwamba ninatamka kwa jina la Yesu, natamka kwenye familia yangu, kila amri waliopewa majini mahali popote, na itengwe ile amri kwa jina la Yesu. Umenielewa vizuri? Unaitikia amina? Una hakika kwamba amri waliopewa majini juu yako imetenguliwa? Unaweza kusema amina, alafu moyoni hauna hakika. Biblia inasema imani ilikuwa na hakika.
Amen.
Na mambo yatarajiwayo ni kuwa bayana na mambo yasiyoonekana. Unaweza usiione hiyo amri, lakini Mungu aliyelituma neno ameona kuna majini wamepewa amri, wamekaa ndani ya ukoo wako, wamepewa amri ili wote mwanze kufa. Wale majini wanaitimiza ile amri waliopewa kwa sababu wanaongozwa kwa amri. Ndio maana leo Bwana amearuhusu haya, na sisi tunaomba zile amri kwenye ulimwengu wa roho zinazotembea kwa ajili ya familia, kwenye nyumba yako, kwa ajili ya familia, kwenye ukoo wako, ile amri ya kijini ambayo imetolewa ili muangamie, tunatamka mahali hapa kama watumishi wa Bwana aliye juu, na haya tunatamka ili Mungu wa mbingu na nchi ajue tunatamka haya kwa ajili ya utukufu wake. Tunatamka ewe jini uliyeua wazazi wa mtu huyo, unafuata watoto, natamka leo, natamka leo, natamka leo, natamka leo kwa jina la Yesu, hautaangamiza tena, hautaua tena katika jina la Yesu. Kuzimu isikie, kuzimu isikie. Haleluya! Majini wanatembea kwa amri, wanapewa maelekezo, muende kwenye nyumba fulani mkaitawale ile nyumba, muende sehemu fulani mkawatese watu, muende sehemu fulani mkawapige watu. Kuna namna jini anaweza akakupiga, ukakutana ukapigwa na upepo pio, ghafla ukapoteza ufahamu, ukakuta ulikuwa unaenda nyumbani hapo, afu unapitiliza na nyumbani, ujielewe, unakwenda unaanza kuona mauzauza nyumbani wapi, ukuone hata nyumbani, unashangaa, unafika mbali ndio unakumbuka, ha, mbona nimepitiliza nyumbani. Mwingine hutakumbuka, ndio utapotelea moja kwa moja. Ndio maana utasikia watu wamepotea. Kwa nini? Mwingine ni upepo umepigwa na jini, ulivyopigwa ufahamu ukapotea. Kwa majini wana tabia hiyo, anaweza akakupiga ukabaki na maumivu. Ndio maana watu wengine unaota saa ingine kwenye ndoto unaota unapigwa, ukiamka unakuta kabisa unasikia maumivu. Jamani, jamani, kwenye ndoto nilikuwa napigana lakini nasikia maumivu jamani. Manake ulitumiwa majamaa wakati unalala, alafu wale majamaa na vijeledi, wewe unasema ba umelala ujielewi, alafu unaona kama ndoto, kwa sababu wanakuzimisha na usingizi wa kijini, alafu wanaanza kukupa adhabu wakati unapigwa, alafu unaanza kuota kama unapigana hivi, napigana napigana, alafu unaamka sasa, yaani mkono unauma, nilikuwa napigana wana mkono unauma, ndio tayari hapa majini ameshughulika na kazi yake. Haleluya, haleluya. Lazima tujue kwamba majini wanapewa amri. Ninachoongea hiki, naongea habari ya majini, manake viumbe ambavyo vinavaa mwili na vikivaa mwili vinatumwa duniani, na vikija duniani vinapewa kazi ya kuwatesa watu, kuwatesa watu. Watu wanateseka kwa sababu viumbe hivi vina akili sana, vina uwezo wa ajabu wa kushinda ulimwengu wa wanadamu, na viumbe hivi vinatumiwa.